Kwa hiyo sio kwamba hawa watawala ni wabaya. Kwa sababu hakuna maono ya muda mrefu, lakini kungekuwa na mwendelezo. Hebu sema mwendelezo. Mwendelezo ni kwamba tumeshaweka sisi maono bwana, na yeyote anayeingia kuja kuwa kiongozi huruhusiwi kufanya mambo yako. Nilisema mimi bungeni kuna siku tutapata chizi mmoja ana mambo yake tu. Awamu ya 9, awamu ya 15 tutakapata chizi mmoja hivi. Si tumeshamkabidhi kila kitu. Hakuna hatari kubwa kama kumkabidhi mwendawazimu shoka sokoni. Kwa hiyo viongozi wanakuwa na pressure. Dawa ni mwendelezo, kwamba tuna maono yetu sisi kwamba kila nyumba iwe na maji safi na salama, iwe ni kijijini, iwe ni polini, iwe ni wapi, kila mtu anakunywa maji kwenye bomba lake, maji salama. Ndio maono ya nchi yetu. Kwa hiyo rais anayeingia yeye anawaza tu nitafikishaje maji kwa watu. Ataanza huyu atasema, jamani, mimi tangu nimeingia madarakani zilikuwepo nyumba milioni 3 zisizo na maji. Mimi nimefanya nyumba labda 800,000. Tunamwambia asante, ondoka, aje mwenzako. Mwenzako naye anaendelezea hapo. Barabara zote ziwe za lami, anayekuja bwana, nimefanya barabara 800. Ashia hapo. Kunakuwa na mwendelezo na mwendelezo na mtu akitoka ndani mnamwambia wewe rudi kundini. Akitoka nje ya hayo maono mnamwambia maono yetu ni haya bwana. Sasa nani wa kumwambia? Nani wa kumwambia JPM kwamba hizi ndege unazonunua ziko nje ya budget? We, nani wa kumwambia? Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna ya kumzuia stoke. Umaskini wetu sisi ndugu zangu ni kukosa mipango. Hatuna maono. Sisi ni watu wa upepo. Ikiwa corona, tuko corona. Kutumia dawa za kienyeji, kuchanjwa. Hatuna kitu. Ndio maana niona mimi nikasema chanjwi mtu hapa. Umenielewa? Wala sijuti, hata kama ingekuja tena leo, msimamo wetu ungekuwa ni pale pale. Chanjwi. Siwezi kuwekewa kitu mwilini sikijui jina lake. Hebu nionyeshe publication ya PhD au research iliyofanyika. Kilichoingizwa ndani ya mwili wangu hakina madhara kwa nitakao wazaa baadaye. Ukinionyesha hivyo mimi niko tayari. Mbuzi kwenye gunia, hamna kitu hicho. Mimi hapana, rafiki yangu. Unamuuliza mtu, ameshafanya research? Wameshafanya wale wazungu. Ehe, wanachochanja wazungu na tunachochanja sisi kinafanana? Sije kuwa tumepewa ka kitu fulani sisi. Sikia maneno yangu haya. Mdomo huyu. Miaka ijayo kuna kitu kitalipuka juu ya dunia kuhusiana na swala la chanjo. Muda tu. Yashika hayo maneno yangu. Mimi kila nikikwambia, mimi nimepewa na Mungu neema, nitumie neno neema ya kuona mbali huko. Mimi nikikwambia kitu wala useme mganga wa kienyeji. Kuna dogo mmoja juzi ambaye mimi nilimshushaga chini zamani. Juzi juzi watu wakampandisha juu. Nikamwambia mtamshusha wenyewe. Kama mtamshusha wenyewe. Sisi wa Afrika tuna kitu ndani yetu kizito. Tunahitaji tu maono. Pasipo maono watu huangamia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maono. Andiko lingine linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa kunaangamiza, kukosa maono kunaangamiza. Na mpaka unaweza kujiuliza Hivi hii ni akili ya kawaida? Mbona angalau tungekuwa Tanzania tu na Kenya nako na Uganda nako na nani na nchi zote za Afrika, sio 52 50 na ngapi, zote zinafanana. Kwa kadiri ngozi ya mtu inavyozidi kuwa angalau ya nzuri nzuri, unaona wana nafuu nafuu. Ile ngozi nyeusi, kadri inavyozidi kuwa mweusi zaidi, matatizo zaidi. Ukienda angalau North Africa, wa Misri wale wanajitahidi tahidi, kule juu Algeria, Morocco wanajitahidi. Ukishuka huku chini, kuna shida gani? Ndio Simoni Mkirene mwenyewe sasa. Kwa hiyo mimi nawaomba, safari hii kuna uchaguzi wa serikali ya mitaa, usiwaachie watu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe baniani, huna dini au huna dini, chukua fomu ugombee serikali ya mtaa. Mtaa ule uwe na mtu mzuri, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio rais wa mtaa, rais. Lakini wewe upo tu umesema tutamchagua atakayekuja, tutamchagua Kigong'ota. Kwa hiyo Afrika ni bara la